Sisi kwanza tunashukuru tumefika salama. Maana kwetu sasa hivi usafiri shida.
Ni kweli.
Gari iko moja tu. Sasa ninachotaka kusema, toka mkiwa wadogo mpaka hapa mlipofikia. Marehemu mama yenu amekufa siku nyingi. Halikadhalika baba yenu naye amekufa siku nyingi. Lakini mimi ndo nilobeba majukumu kuwalea nyinyi toka mkiwa wadogo mpaka hapa mlipofikia. Au sio?
Sawa sawa mjomba.
Na ukiangalia nyinyi hamna mjomba mwingine zaidi ya mimi. Mimi ndo mjomba yenu kila kitu. Chochote mnachotaka kukifanya, iwe nyinyi kina mama kuolewa, iwe bwana wewe kuoa, basi hizo taarifa kwanza niletewe mimi. Mimi ndo kila kitu. Maana nyinyi hamna mjomba mwingine zaidi ya mimi.
Sawa sawa mjomba.
Sawa? Kwa hiyo sio tena mtu atuletee ukoo huko ukaja kutuharibia ukoo wetu. Sijui mnanielewa.
Sawa mjomba.
Au wewe unasemaje?
Ah, mume wangu hivyo hivyo. Ah, na kusema ukweli mimi baada ya hii sherehe kuisha, mimi kijijini kusema kweli siendi. Hmm? Kijijini pakavu. Kijijini pakavu wanangu, jua linawaka, yani kugumu vibaya mno. Yaani mpaka manyasi yote yanageuka vumbi. Eh? Kwa mimi naona hapa afu isitoshe hapa pakubwa kabisa mume wangu. Wewe unaonaje? Yaani tukae tu hapa hapa sisi yani tuhamie. Yaani kwa kusema ule ukweli mimi kijijini sirudi.
Kama hivi tena twende wapi? Hapa hapa.
Ha, sasa.
Yaani mimi binafsi nafurahi kweli kweli kweli. Yaani nafurahi sana. Kwa maana ninaona kama vile mmeleta baraka ndani ya nyumba yangu. Yaani mmeleta baraka kubwa sana. Hilo la nyinyi kubaki hapa, mimi niseme tu kwamba limeshakuisha tayari. Kwa sababu ni kweli kama mnavyoona nyumba ni kubwa, nina nafasi tu ya kutosha. Na juzi juzi tu nimeambia dada zangu hapa kwamba wahame huku waliko, wahamie tu hapa. Kwa hiyo kwa kweli mimi niseme tu hilo la ninyi kubaki hapa, hilo limekwisha.
Sasa ngoja kwanza mjomba. Haya, huyo mkwe wangu unataka kuoa ndio yuko wapi sasa?
Mjomba, mimi niseme tu kwamba kila kitu kipo tayari. Mkweo kuna mali yupo, amekaa nasubiri mimi niende nimchukue nimlete hapa.
We.
Kabisa. Yaani hapa tu mimi ni kusubiria tu ridhaa yenu, mimi nitoke hapa niende kumfuata nimlete.
Haina shida hiyo. Haina shaka.
Basi kamlete. Ha?
Basi niombe kwa ridhaa yenu niweze kwenda kumleta.
Haina shaka mjomba.
Haina shida.
Wewe unafikiri nitakuwa sikupati? Yaani wewe ukonirushia mimi ndege yangu. Eh? Wakunirushia mimi ndege wangu.
Hivyo mzee, shida yako hasa ni nini na mimi?
Sio mzee, unajua gharama zake. Unajua walivyotumia kwangu. Unajua gharama zake za kumpata yule mtoto mimi. Sasa wewe mimi nataka nikazime ngoma, wewe unatoboa ngoma. Sasa mimi nakwambia utayatima na utalipa gharama zake. Utalipa gharama zake mimi.
Hivyo mzee, kuna mtu anakutuma kwangu ama ni nini? Eh? Kwanza hiyo hela ni shilingi ngapi ambayo unadai?
Shida yangu ijue sio? Shida yangu ijue. Shida yangu ijue sio? Afu unaita maneno ya jeuri. Unaifanya wewe mkombozi sio? Yesu Kristo.
Shilingi ngapi?
Wewe una pesa wewe. Unajeuri pesa wewe. Nitakupasua. Una pesa wewe.
Shida yako nini mzee?
Mimi shida zangu nyingi. Yaani wewe wakunitoroshia ndege wangu. Sasa nilikwambia mimi kontawa mtaa huu. Mimi ndo kila kitu. Mimi mjanja, mimi baharia zamani, mimi utalipa.
Nini sasa? Nini unafanya?
Toa, tulia.
Nini unafanya?
Nitakuja kupiga kichwa wewe.
Nini unafanya mzee?
Tulia nakwambia.
Nini unafanya sasa?
Ah, unataka kushikana? Sikiza wewe. Sasa hii ndio unalipa gharama zake ulizonisababishia. Wewe unajua hodari wewe kurusha ndege watu.
Simu yangu unajua. Mzee, simu yangu hii.
Wewe una simu wewe? Wewe una simu wewe? Wewe una simu una kifadhi laini.
Kwa hiyo mzee, yani gharama zako zote unataka kumaliza kwenye simu yangu?
Sikiliza, ndio upate kujifunza ukome mambo ya ushawishi, kujifanya wewe kijumbe, kuharibu mipango ya watu. Utakufa. Nakwambia hii story hata unakaa kimya. Usilete mambo ya kishamba mimi wewe.
Simu yangu bwana hii.
Wewe una simu wewe una kifadhi laini. Hebu achana na mimi.
Oya mzee.
Halo wewe. Wewe utakitoka kukuta zaidi ya hiki. Shukuru hiki.
Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli. Kimbiza miradi ya tapeli isiyo na mwisho. Tapeli, tapeli,
Habari za mchana jamani.
Salama.
watu wanalia
Karibu.
Mnaendeleaje?
juu ya tapeli.
Salama.
Salama tu.
Samahani, nimechelewa kufika hapa kwa sababu nilipata changamoto kidogo njiani. Sio tena walimwengu tena wana mambo yao na nini, nilipata changamoto kidogo. Ndio maana nimechelewa kufika hapa kwako.
Kwanza pole.
Asante.
Lakini naomba nikutambulishe kidogo. Huyu unayemuona hapa ni rafiki yangu. Lakini saizi ule urafiki umepita, sasa hivi amekuwa kama dada yangu.
Sawa sawa.
Ya, anaitwa Maua. Oh, sorry, anaitwa Koko.
Koko.
Koko. Huyu unayemwona hapa mbele yako anaitwa Wile. Ndo mume mtarajiwa wa Maria.
Oh. Nafurahi kukufahamu shemeji.
Mimi pia shemeji Koko. Alafu nilivyoangalia nafikiri mtu na dada yake vile. Sababu mmefanana, yani mmefanana kweli kweli.
Oh.
Na mmependeza kwa kweli.
Asante.
Sasa Maria, vipi? Mko tayari?
Sisi tuko tayari, tunakusubiria wewe tu.
Okay, basi tusipoteze muda, twende.
Unahisi future yenu ipo safe, no fear at all. Tukicheko chake kinawasha moto wa matumaini. Unahisi this love will grow. Mnapopanga ndoto pamoja, mnaona milango ikifunguka kila upande. And you tell yourself this happiness I never wanted to end. Unajua unapendwa, lakini maneno yake ni tapeli zinazokuvuta chini. Ahadi zilizovunjika zinapiga moyo wako, utapeli unazidi ku
Mara.
Shikamoo.
Mara.
Karibuni sana.
Mjomba, shangazi. Ule ugeni ambao mlikuwa mnausubiria ndio huu hapa. Na kama mtaniruhusu naweza nikafanya utambulisho.
Sasa wewe unatambulishaje? Sasa unatambulisha bila hawa dada zako hapa kuwepo?
Ni kweli.
Waite basi.
Chaku. Margaret. Chaku. Margaret.
Umekuja kimekea kama magugu jamani.
Haya, hapa sasa mjomba unaweza ukaendelea. Nitaka dada zako na wawe.
Ni kweli mjomba, ni kweli kabisa. Asante mjomba. Mjomba, shangazi pamoja na dada zangu, kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa, naomba nimtambulishe kwenu mgeni rasmi wa leo. Mgeni rasmi ambaye mlikuwa mnamsubiria. Naomba nimtambulishe kwenu Maria.
Yeah.
Huyo ndio mchumba wangu na ndiye mwanamke ninayetarajia kwenda kumuoa.
Karibu sana. Mjomba. Hongera.
Nashukuru sana mjomba. Nashukuru sana.
Hongera sana.
Huyu dada anayefuata hapa anaitwa Koko. Ni dada yake na Maria.
Kwa hiyo ndio ameamua kumsindikiza na tumeamua kuja wote.
Ah, jamani, karibu sana. Tumepata Mungu, tunashukuru sana.
Karibuni sana kina mama. Baba, hongera sana.
Naam. Nashukuru sana.
Sasa maana sisi mila na desturi. Maana kwanza hatuwezi kuongea na mgeni bila kupata chochote. Sasa hebu nyinyi kafanyeni mpango kwanza jikoni. Tule. Tupate muda wa kuongea na mgeni.
Sasa.
Hongera sana mwanangu.
Nashukuru sana.